Ya sahib alham, inna alhamma munfarijun abshir bikhairin fa inna alfarija Allahu. Alyasu yaqta'u ahyanan bisahibihi la tayasanna fa inna alkafiya Allahu. Allahu yuhdithu ba'da usri maysaratan la tajzi'anna fa inna as-sani'a Allahu. Idha bulita fathiq billahi warda bihi fa inna alladhi yakshifu albalwa huwa Allahu. Ma laka ghayru Allahi fi ahad fahasbuka Allah fi kulli laka Allahu. Ilahi iyyaka na'bud wa laka nusalli wa nasjud wa ilayka nas'a wa nahfidh narju rahmataka wa nakhsha 'adhabak inna 'adhabaka aljidda bil kuffari mulhiqun. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Ashhadu bi annahu qad ballagha ar-risalata wa adda al-amanata wa nasaha al-ummata wa maha adh-dhulma wa kashafa bihi al-ghummata wa tarakana fi mahajjati al-bayda'a layluha kanahariha la yazighu anha illa halik. Fasalawatullahi wa taslimatuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi dhawi ash-sharaf al-azim. Allahumma inna na'udhu bika min an nakuna min ahli an-nar. Amin, amin, amin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qad aflaha al-mu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'un walladhina hum 'anil laghwi mu'ridun walladhina hum lizzakati fa'ilun walladhina hum lifurujihim hafidhun illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum fa innahum ghayru malumin. Faman ibtagha waraa dhalika fa ulaika humul aadun. Walladhina hum liamanatihim wa ahdihim ra'un. Walladhina hum ala salawatihim yuhafidhun. Ulaika humul warithun. Alladhina yarithuna alfirdausa hum fiha khalidun. Sadaqa Allahu alazim wa ballagha rasuluhu nabiyyul karim. Wa nahnu ala ma qala rabbuna wa razikuna min ash-shahidin wash-shakirin. Walhamdulillahi rabbil alamin. La zilna natahaddath an ma yasta'iddu li ajli Ramadan. Masimulizi yetu bado yamechukua hatua kusimulia yale ambayo yana haki ya kuandaliwa kwa ajili ya mwezi wa Ramadhan. Wiki iliyopita tulistabahar zaidi katika masala ya dua na tukasema ad-du'a mukhul ibada, dua ni ubongo wa ibada. Sasa leo twende katika jambo ambalo Mtume sallallahu alayhi wasallama amelisema katika hadithi, al-imanu, iman bid'un wa sab'una au bid'un wa sittuna shu'ba fa afdaluha la ilaha illa Allah wa adnaha imatatu al-adha 'ani at-tariq. Tunataka kuizungumza imani, imani ambayo Mtume amesema imejigawa Katika vigawanyo 70 au 60. Na akasema Mtume, afdaluha, bora ya imani hiyo, la ilaha illa Allah, wa adinaha, na ndogo ya imani hiyo, imatatul adha ani tariq, kuondosha udhia katika njia. Na akasema tena alhayau min aliman, haya nayo ni sehemu katika zile sehemu 70 au 60 za iman. Haya, waman la yastahi yasna ma yasha, na mtu akiwa hana haya huwa anafanya anachojisikia, hana haya kwa sababu katokwa na imani. Sasa Mtume anasema afdaluha la ilaha illa Allah, bora ya imani ni ile kusema la ilaha illa Allah. Ndio maana katika masimulizi moja katika masiku, Sayyiduna Ali ridwanullahi alayhi zara almaqabir, alipata nafasi ya kwenda kuyazuru makaburi. Alipofika katika maeneo ya makaburi, faqala li ahli alqubur, ikawa Sayyidina Ali yukallimu almauta, ni mwenye kusemezana na waliokufa wafu. Akawauliza suala zito, kaifa wajadtum la ilaha illa Allah, enyi watu wa makaburini, ya maashara alqubur, enyi watu wa makaburini nyinyi, kaifa wajadtum la ilaha illa Allah. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam hakukataza watu kuyazuru makaburi. Kwa sababu gani? Kuzuru kwa makaburi tudhakirakumul maut, yatawakumbusha nyinyi hali ya kifo. Ukifika unasema assalamu alaikum ya ahla alqubur, antum qad sabaqnana, yani antum, nyinyi mmetutangulia, sabaquna, mmetutangulia sisi, wa nahnu lahiqun, lakini na sisi tuko njiani tunakuja. Ukifika wasalimie, assalamu alaikum ya ahla alqubur sabaquna wa nahnu lahiqun, mumetutangulia na sisi ni wenye kuja huko muliko. Sasa Ali anauliza kaifa wajadtum la ilaha illa Allah, nipeni taarifa mmelipata vipi ili neno la ilaha illa Allah. Lianna Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, kwa sababu Mtume sala na salamu amesema katika hadithi, man kana akhiru kalamihi la ilaha illa Allah dakhala aljanna, mtu awaye neno lake la mwisho ni la ilaha illa Allah atakwenda peponi. Kaifa wajadtum la ilaha illa Allah, mumelipata vipi ili neno la ilaha illa Allah? Fasamia sautan min dakhili alqubur yaqul bimu'jizati llah ja'ala min baini awsat alqubur sautan yatakhallalu. Kwa muujiza Mwenyezi Mungu Allah akatoa katika penyo za makaburi sauti yenye kutoka mpaka Ali akaisikia. Wajadna la ilaha illa Allah hiya almunjiyatu min adhabillah. Neno ndo lililotoka ndani ya kaburi hilo. Tumeipata la ilaha illa Allah, ni kilma ambacho kitakuokoa na adhabu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. La ilaha illa Allah. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema afdaluha, lililo bora katika hayo mambo ya imani, qauluhu la ilaha illa Allah, ile kusema kwamba la ilaha illa Allah, yani la ilaha illa Allah taqid, yani ni kule kuweka i'tiqad, yani una i'tikad katika nafsi yako, unaweka itikad anna Allah wahda la sharika la fi mulkihi wala fi mamlakatihi, Mwenyezi Mungu hana mshirika katika ufalme wake wala mamlaka yake, wala fi ibadatihi, wala katika ibada zake. La ilaha illa Allah sio neno ambalo utalichukulia wepesi, ni neno ghali. Mtume kalitaja afdaluha min al-iman, hili lipo katika sehemu za imani lililo bora kabisa, na lililo dogo linaloashiria nalo ni katika maeneo ya iman, imatatul adha ani tariq, kule kuondosha udhia katika njia.
Umekutana na taka ukaondoa, umekutana na vinyesi umeondoa, umekutana na watu wanafanya mambo ambayo hayako sahihi katika mila na taratibu za Kiislamu ukaweka mbali. Ndio maana iman. Na ndio maana Mtume alisema man raa minkum munkara falyughayyir biyadi, yeyote aonaye uovu unatendeka mbele yake basi auondoe kwa mikono yake. Fa in lam yastati' fa bilisanihi, kama mkono hauwezi kutumika kuondoa uovu ulio katika njia, basi atumie ulimi, sema kuondosha uovu. Fa in lam yastati' fa biqalbihi, na ikiwa mtu hawezi basi kwa moyo wake. Lakini Mtume kalihusishaje suala la moyo? Wadhalika adhafu liman, nalo hilo linaashiria imani dhaifu, imani dhaifu. Sasa wa aktharu minna dhuafauna fi imanina, wengi katika sisi ni madhaifu kwetu katika imani. Wengi katika sisi dhuafaul iman, tuna udhaifu wa imani, hatuna hakika na zile imani zetu ambazo tupo nazo. Lazima imani uwe unaiwekea mipaka ya kwamba hautababaishwa na kitu chochote katika ulimwengu kilichokuwepo aksu min amrillah, kilicho nyuma ya mambo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana Mtume alisema ajaban li amri lmu'min inna amrahu kullahu lahu khair, muumini wa kweli mambo yake yote kwake inakuwa ni khairi. In asabathu dharra shakara fakana khairan la, akipatwa na misukosuko, misisimko, akipatwa na mitikisiko katika ulimwengu huu hushukuru akasema khairun la, hichi kitu kinakuwa khairi kwake. Wa in asabathu dharra shakara fakana khairan la, wa in asabathu dharra shakara fakana khairan la, akipata misiba, akipata maudhia, matatizo, hushukuru na kwake lile jambo likawa ni bora. Ndio mu'min, ana imani mtu huyu. Wama maana al-imanu, na nini hasa maana ya iman? Ulama al-kibriya wametabahar wakasema al-iman tasdiqu biljinan, kwanza ni kuwa na yaqini ya pepo. Sote tuwe tuna yaqini ya pepo, tasdiqu biljinan, kwamba kule tutaingia katika pepo hizo za Allah subhanahu wa ta'ala. Amewajalia waja wake waliokuwa wema pepo hiyo. Fa amma man utiya kitabahu biyaminihi fayaqulu haumu iqra'u kitabiyah inni dhanantu anni mulaqin hisabiyah fahuwa fi 'ishatin radiyah fi jannatin 'aliyah qutufuha daniyah kulu washrabu hani'an bima aslaftum fil ayyamil khaniyah. Kwanza uwe na imani na hiyo pepo, tasdiqu biljinan. Alafu akasema tena wa qaulun billisan, imani pia ijidhihirishe katika ulimi wako kwamba wewe ni mtu wa imani. Walamalu biljawarihi wal arkan, na kuzitendea kazi zile nguzo zilizowekwa katika Uislamu. Nguzo zote uzifanyie kazi. Kuna arkanul Islam ukawa unazifanyia kazi, na kama utakutana na arkanu zaka ukazifanyia kazi, ukakutana na arkanu siyam ukazifanyia kazi, ukakutana na arkanu sala ukafanyia kazi, ukakutana na arkanul hajj ukafanyia kazi. Hii itaashiria ya kwamba wewe ni mtu wa imani, wewe ni mtu wa imani. Alamalu biljawarihi wal arkan. Alafu akasema tena yazidu bitaa wa yanqusu bilmaasiya. Kawaida ya imani ikuzidishie taa ya Mwenyezi Mungu na ikupunguzie maasi. Msikilize Mwenyezi Mungu anawaambia vipi watu ambao watakuwa wameipata imani kiukweli. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao muna imani, ittaqullaha wa qulu qawlan sadida, mcheni Mungu na mseme maneno yaliyo sawa sawa. Ndio ile Tasdiqu billisan au alqaulu billisan, maneno yako kwa ulimi, yani hakikisha maneno yanayotoka katika kinywa chako yawe yamefungamana au tataallaqu bainaha wa baina aliman. Alkalimatu allati tantiquha, maneno ambayo unayasema, tataallaqu bainaha wa baina aliman, yafungamane na iman. Leo kama unataka kumpima mtu si mtu wa imani, msikilize anavyozungumza. Mtume alisema almar'u biasgharihi allisan walqalb, mtu anapimwa kwa viwili, ulimi wake na moyo. Na tutakuja kukuta huu moyo ndo unabeba imani na huu ulimi unatamka ile imani. Sasa kinachobeba alqalbu yahmilu aliman wallisanu yantiqu aliman, moyo unaibeba iman, ulimi unaitamka iman. Kwa hiyo kama moyo haukubeba imani, hakuna shaka maneno yatakayotoka katika kinywa cha mtu hayatokuwa yenye imani kabisa. Msikilize mtu anavyosema, wapime watu mbalimbali unaoishi nao, halafu sikiliza kauli zao. Kuna watu kauli za upuuzi ndizo zao, utajua kabisa huyu gharibun anil iman, mgeni wa imani huyu mtu. Na utawakuta watu wengine maneno yao yalivyofungamana na imani, basi namna anavyosema unajua namna anavyosema na namna anavyoasimiana na watu unamuona. Wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama, wakisema na watu huwa wanazungumza maneno ya amani kabisa, amani, maneno yao yamesalimika kabisa. Hawa watu tusallimuna biaqwalihim, hawa ndio wale waliotajwa wana daraja za ihsan. Bala man aslama wajhahu lillahi wa huwa muhsinun falahu ajruhu inda rabbih wala khawfun alayhim wala hum yahzanun. Kwamba hawa wamezisalimisha nyuso zao. Nyuso imekusanya ulimi. Ulimi umebakia kwa Mwenyezi Mungu. Aslama wajha lillahi, jiha zao maelekeo yao ni kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah anasema falahu ajruhu inda rabbi, falahum ajruhum inda rabbi, wana ujra kwa Mwenyezi Mungu, wala hum yahzanun, tena hawatokumbwa na hofu watu wa namna hii. Kwa hiyo tasdiqu billisan walamalu biljawarih walarkan yazidu bitaa wa yanqusu bilma'siyah. Qawlan sadida, maneno ya sawa sawa. Yuslih lakum a'malakum, maneno yakiwa sawa yamefungamanishwa na iman. Yuslih lakum a'malakum, Mwenyezi Mungu atayatengeneza matendo yenu, kwa sababu tendo utakuwa hulisemi tu katika moyo au katika mdomo, bali utakuwa unalifanya katika moyo. Wa inna Allaha la yanzuru ila suwarikum wala ajsamikum walakinna Allaha yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Allah hana haja ya nyuso zenu, viwiliwili vyenu. Allah ana haja na nyoyo zenu pamoja na matendo yenu. Yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum, Allah atasamehe dhambi zenu. Waman yuti' llaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima, mwenye kumtii Allah na mtume wake huyu atakuwa kafuzu kufuzu kulipokuwa kukubwa kabisa, kulipokuwa kukubwa kabisa. Na kuna aya nyingine katika Suratul Ahzab, Mwenyezi Mungu anasema vipi? Ma kana limu'minin wala mu'minatin idha qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim wa man ya'si Allaha wa rasulahu faqad dhalla dhalalan mubina. Wa man ya'si Allaha wa rasulahu, huku imekuja wa man yuti' Allaha wa rasulahu. ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبينا ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Ona, hawa ni watu wawili tofauti. Hawa ni watu wawili tofauti. Rajulun lahu al-iman wa rajulun lam yadhuq al-iman. Kuna mtu ana imani na kuna mtu hajaionja imani. Man yadhuq al-iman, aliyoionja iman, taa rabbah wa rasulahu faqad faza fawzan adhima.
Kamtii Mola wake na mtume wake, kafuzu kufuzu kulipokuwa kukubwa. Waman lam yadhuq al-iman, na yule ambaye hakuionja iman, yasi llaha wa rasula, kamuasi Allah na mtume wake, faqad dhalla dhalalan mubina, kapotea upotevu uliowabayana kabisa. Sasa ichunge sana imani yako, uhakikishe imani inataallak katika mambo aliyotuamrisha nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ndio Mtume alisema kullu ummati yadkhuluna aljanna, ummati wangu wote utakwenda peponi, illa man aba, atakayekataa tu atakuwa hayupo katika sisi tutakaokwenda peponi. Waman yaaba ya Rasulullah, suala la pepo, nani anakataa kwenda peponi? Man ata'ani dakhala aljanna wa man asani faqad aba, atakayenitii atakwenda peponi, atakayeniasi ndo kakataa. Man yasi llaha wa rasulahu faqad dhalla dhalala mubina, man yuti llaha wa rasulahu faqad faza fawzan adhima. Ni shakhsan, ni watu wawili mukhtalifan, tena waliokuwa tofauti, kila mmoja anabeba wadhifa wake. Yule atabeba wadhifa wa amana na imani, na huyu atabeba wadhifa wa khiana na kidhbun, anamdanganya Allah, anamsingizia Mungu uongo na kila kitu chingine. Kwa imani ndo kitu cha mwanzo, yazidu bitaa. Kawaida ya imani inakuwa inakupeleka mpaka ile taa yako inazidi. Wayankusu bilmaasiya, na ile maasi yanakuwa yanapungua automatically, inakupeleka katika kufanya kitendo ambacho kitamridhi Mola na inakutoa katika kitendo ambacho kitamuasi Mola. Wewe ukijikuta unatenda yanayomridhisha Mungu, tambua imani sasa inataka kuchukua nafasi yake. Waoneni Waarabu walikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakamwambia, ya Rasulullah, amanna washhad bi annana mu'minun, tushuhudie sisi tumepata iman, tushuhudie. Allah akasema katika Qur'ani Suratul Hujurat kama sikosei, qalatil a'rabu amanna, Waarabu walikuja wakasema tumeamini. Qul lam tu'minu walakin qulu aslamna, waambie hivi, hamkuslimu, hamkuamini nyinyi bado. Qul lam tu'minu, hamkupata imani. Walakin qulu aslamna, semeni tu tumeslimu, tumeslimu tu. Walamma yadkhulil imanu fi qulubikum, wala imani haikuingia katika nyoyo zenu. Wa in tuti'u Allaha wa rasulahu la yalitkum min a'malikum shay'a inna Allaha ghafurur rahim. Wa in tuti'u Allaha wa rasulahu, kwamba kumbe imani imeegemeshwa katika taa. Yani kila tunapoiangalia imani tunaikuta inakupeleka katika taa, kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu na mtume wake, ndio maana yake. Ndio tukasema la ilaha illa Allah, al-i'tiqad bit-taa, kuitikadi kwa kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watashhadu annahu la ilaha illa hu la sharika lahu fi mulki wala wazira lahu fi mamlakati wala fi ibadati. Hana mwenza Allah katika mamlaka yake, katika ibada yake, katika ufalme wake, hana mwenza. Qul huwa Allahu ahad Allahu samad, Allah ni mkwasi mtoshelevu wa kila jambo, kila kitu. Malik almulk, au wafalme wote ufalme wameutoa kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo la sharika lahu fi mulki, hana mshirika katika ufalme wake yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kama kungelikuwa kuna Mungu au kungelikuwa kuna miungu mengine asiyekuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi mungeliona ikhtilafu nyingi zinatokea, kwa sababu kama Mungu angelishataka kuleta mvua, kuna mwingine hataki mvua inyeshe, mungeliona tu migongano. Lakini Allah yuko pweke, la ilaha illahu la sharika la, hana mshirika katika jambo lake lolote. Sasa anasema Mwenyezi Mungu, wa in tuti'u Allaha wa rasulahu, mkimtii Mwenyezi Mungu na mtume wake, la yalitkum min a'malikum shay'a, hapunguzi chochote katika matendo yenu, chochote Mwenyezi Mungu hapunguzi. Inna Allaha ghafurur rahim, Allah ni msamehevu mwenye huruma. Sasa Tumesoma kule mara ya kwanza, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullah wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum, matendo yale yatatengenezwa. Yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum. Na hapa tunakuja kuambiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, la yalitkum min a'malikum shay'a, hapunguzi chochote katika matendo. Vitu vitatu sasa tunavipata. Imani imeegemeshwa katika taa ya kumtii Allah na mtume wake. Imani imeegemeshwa katika kutekeleza matendo yawe sahihi. Tuwasikilize wanachuoni wakubwa waliokuja na kauli zao wakasema hivi. Ibn al-Barr, Abdullah Ibn al-Barr anasema jamaa ahlul fiqh wal ahadith, watu wa fiqhi na athar, watu wa fiqhi na hadith, wamekusanya wakasema ya kwamba anna al-imana, hii iman, alqawlu wal-amal wala al-amalu illa biniya. Imani manake ni kauli na matendo, kauli na matendo. Wala al-amalu illa biniya, na hakuna matendo yafanywayo isipokuwa huwa yanaambatanishwa na nia. Hadith mashuhuri ya Umar ibn al-Khattab, innama al-a'malu binniyat wa fi riwaya binniyya wa innama likulli imri'in ma nawa, kwamba kila tendo lifanywalo huwa linaambatanishwa na nia. Tena wewe utakavyoichukua nia katika muktadha yako na madhhab uliokuwepo, kama an-niyatu mahalluha al-qalb wan-niyatu qasdu shay talaffudhu biha bid'a, hiyo ni katika masala yako, nitakuachia mwenyewe. Lakini wenyewe ulama wanasema, Abdullah ibn al-Barr anasema alqawlu wal-amal wala al-amalu illa biniya, matendo huwa yanaandamana na nia. Hii iman, kauli na matendo. Lakini hebu tutizame Uislamu, kwa sababu tunaitizama iman peke yake. Wanasema wadarajatul dinu thalatha, dini ina daraja tatu. Darajat ad-dinu thalatha, dini madaraja yake ni matatu. Al-Islam, daraja la kwanza ni Uislam. Wal-iman, daraja la pili ni iman. Wal-ihsan, na daraja la tatu ni ihsan. Sasa hebu tuguse hapa katika Uislamu na iman. Mal farqu baina al-islam wal-iman, kuna tofauti gani baina ya Uislamu na iman? Wanachuoni tunawaleta mbele hapa watutolee fatwa ya suala hili. Hivi tofauti ya Uislamu na imani ndo nini? Kwamba mtu akiwa ni Muislamu tayari ana iman? La, waweza ukawa Muislamu lakini ukawa huna iman. Lakini ni automatically ukiwa na imani basi utakuwa na Uislamu. Ndio maana yake. Qur'ani tu imekwambia waman yabtaghi ghayra al-islami dina falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati minal khasirin. Ukichagua dini isiyokuwa Uislamu utakula hasara. Na aya nyingine inakuita katika imani na Uislamu, ujue kwamba vitu viwili huwa vinaandamana, iman na Uislamu, sio Islam na iman, imani na Uislamu. Allah anakuambia vipi? Ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mna imani ya ukweli, ittaqullaha haqqa tuqatihi, mcheni Mwenyezi Mungu ukweli wa kumcha, wala tamutunna illa wa antum muslimun, musife isipokuwa mukiwa ni Waislamu. Wameitwa watu wa iman, wasiondoke katika ulimwengu huu isipokuwa wakiwa na Uislamu. Ndio man yabtaghi ghaira alislami dina fala yuqbala minhu wa huwa fil akhirah min alkhasirin. Sasa hebu turudi, mal farqu baina alislam wal iman, hivi tofauti yao ni nini Uislamu na iman? Anasema anna alislam, hakika ya Uislamu, alqawlu wal amalu dhahir, kauli matendo huwa yako dhahir, yanaonekana. Muislamu tunamtambua kwa kauli zake, kwa matendo yake. Atakaposali tunajua ya kwamba annahu muslimun, huyu ni Muislamu. Atakapofunga tunatambua annahu muslimun, huyu ni Muislamu. Akizak tunatambua kwamba huyu ni Muislamu. Akihaji tunatambua kwamba huyu ni Muislamu. Sasa haya yote tunamwegemeza kwa sababu ni arkanul Islamu, ni katika nguzo za Uislamu. Ndio maana anasema waman nataqa shahadataini fahuwa muslimun, na mtu atakayetamka shahada mbili, huyo ni Muislamu. Akasali ni Muislamu, akafunga ni Muislamu, akazaki ni Muislamu, akahaji ni Muislamu.
Walakinna al-imanu, lakini iman tasdiqu ghairu dhahirin, ni kuwa na yaqini pasi na kudhihirisha jambo. Kuwa na yakini pasi na kulidhihirisha kitu. Hebu wewe una kitu fulani unakiamini mno, una kitu unakiamini sana, hivyo katika nafsi yako inakupa ya kwamba hata ukiwa mbali nacho kile kitu unayakini nacho na una imani nacho. Kwa hiyo tasdiqu ghairu dhahirin, pasi na kuwa kile kitu kiko mbele yako nyakati zote, hata kama hakiko na wewe utakuwa na imani nacho. Sasa wewe una imani ya pepo, hujai kuiona pepo, lakini una imani ya pepo, dhaka al-iman, hiyo ni imani. Wewe una imani ya moto, hujai kuona moto, lakini una yakini nao, dhaka al-iman. Una yakini ya kwamba Allah yupo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yupo, lakini uko wapi kumuona? Dhaka al-iman, yani tasdiqu ghairu dhahir, unakuwa na itikadi, una imani pasi na kuona kile kitu chenyewe, ndio maana yake. Na anasema tena wa anna al-imana yajib, wa anna al-iman yajibu sihhatu al-a'mal, imani wajibu wake ni kusihi kwa matendo. Yani imani, wajibu wa imani, kitu cha lazima kinachofungamana na imani, yale matendo yako yanasihi, yanakuwa ya kweli. Lakini Muislamu si anasali, Muislamu naam, lakini kile anachokifanya mashubatun bin naqis. Ni Muislamu yo, lakini mashubatun bin naqis, matendo yake yote yamechanganywa na mapungufu. Anasali mashubatun bin naqis, anazak mashubatun bin naqis, kila anachokifanya yeye kinaingia kasoro kasoro. Kwa hiyo yale matendo hayajapata siha. Wal iman yajibu sihhatu al-a'mal, imani wajibu wake ni kusihi kwa matendo unayoyafanya. Ndio Mtume akatuegemeza katika saumu, man sama ramadhana imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi wa ma ta'akhkhar, mwenye kufunga Ramadhan kwa imani na kwa kutaraji katika ile saumu yake anatarajia kwamba Mungu atanlipa, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi wa ma ta'akhkhar, Mwenyezi Mungu anasamehe madhambi ya miaka iliyopita na miaka itakayokuja. Ona, si kitu cha kawaida kusamehewa madhambi yote yaliyopita na si kitu cha kawaida kusamehewa madhambi yatakayokuja, lakini ile saumu yako yajibu ayasiha a'mala, yale matendo yaliyofungamana nayo basi lazima yawe siha, yafungamane na ukweli, yasihi kweli kweli, sio kudanganya danganya. Ndo rubba saim laysa lahu min saumihi illa aljui wal atash, huenda mfungaji asiambulie chochote katika saumu yake ikawa amebaki na njaa na kiu tu siku nzima, yeye hakuna aliyepata isipokuwa kubaki na njaa na kiu, kwa sababu hakuna kitu amekifanya. Imani kutengenezee matendo.